Jenga kinga yako ya mwili. Upe mwili wako uwezo wa kupambana na magonjwa. Tumia CORNWELL Tanzania Natural Products. Wasiliana nasi tukushauri na kukuhudumia. CORNWELL Tanzania, the home of natural remedies.
Nilifika CORNWELL Tanzania mwaka 2015. Wakati huo nilikuwa nasumbuliwa sana na gastric acid, kiasi kwamba nilikuwa nimefikia natapika damu. Kwa hiyo mume wangu alielekezwa CORNWELL Tanzania na kijana mmoja ambaye aliwahi kuhudumiwa, baba yake aliwahi kuhudumiwa na CORNWELL Tanzania kwa matatizo ya tezi dume. Kwa hivyo alimweleza mume wangu kwamba CORNWELL Tanzania wanadili na matatizo mengi na wanafahamu shida nyingi za watu, lakini matibabu yao ni natural path ambao tunasema kwa wakati mwingine unaweza kusema ni herbal. Dawa zao sio za hospitali. Kwa hivyo alitubeba familia nzima tukaenda pale. Mimi nikamwona daktari, kwa kuwa nilikuwa hali yangu sio nzuri. Kwa kweli haikuwa nzuri kwa sababu nilikuwa nimeshatumia dawa kama mwaka mzima hizi antiacid. Kwa kuwa gastric acid ina dalili kama ya mtu mwenye vidonda vya tumbo, yani tumbo kuwaka moto. Vile vile alivyo mtu wa vidonda vya tumbo ndivyo ambavyo na mimi nipo. Kwa hiyo daktari alinioji, nikamwelezea, nikamwonyesha na dawa nilizokuwa natumia. Lakini alinikagua, baada ya kunipima akaniambia hiyo ni shida, tuangalie hiyo shida inasababishwa na nini. Lakini baadaye niligundulika pia kwamba zile dawa nilizokuwa natumia pia zilinipelekea hata kuharibu digestion system, ikawa iko imekuwa poa. Kwa maana pia nilikutwa pia hata mfumo wangu wa nyongo na tumbo la chakula haviwasiliani. Kwa maana baada ya uchunguzi huo kuendelea kunipima, kwa hiyo ilikuwa inanifanya pia wakati mwingine na kitapika kile chakula kama kilivyo, lakini kikiwa kina kama vile mtu ambaye amekula ndimu sana, kiasi kwamba nasikia kuungua kwenye mwili na hata meno kuumia sana. Kwa hiyo pale alinianzishia matibabu ya, nikatumia dozi ya kwanza siku 15, alafu tena nikatumia tena siku 10. Tukapata sasa nyongo inazalishwa, imeanza kuwepo. Lakini tena nikawa na shida nyingine hiyo ambayo ilikuwa inasababisha chakula nikitapike kama kilivyo. Kwa maana zile antacid nilizokuwa natumia zilifanya niwaue wale bakteria wote kwenye utumbo ambao wanazalisha na kusababisha majimaji kwenye utumbo. Kwa maana vile vitu ambavyo vinafanya wale bakteria wawepo kwenye utumbo, mimi nilikuwa situmii kwenye chakula. Kwa mfano kama machungwa nilikuwa situmiwi, siruhusiwi kutumia limau, siruhusiwi kula nanasi, embe. Sasa vile vitu vyote ambavyo vinawatengeneza wale bakteria ambao ni rafiki kwenye utumbo nikawa situmii, na wakati huo natumia zile antacid. Kwa hiyo nikawa nimewaua wote wale bakteria. So, basi pale akanianzishia matibabu ya kunishauri nitumie vitamini C, lakini nikawa naiogopa nikiamini vitamini C ina mchanganyiko wa machungwa, na mimi nikitumia kitu kinachoitwa machungwa kinanipa shida. Lakini aliweza kunipa dawa zake hizo zingine za naturopathy ambazo ni vitamini C alivyovitengeneza yeye mwenyewe kwa kutumia machungwa, machenza pamoja na malimao. Ladha yake ni nzuri na hata ukizifungua tu ile kopo inakuwa inavutia. Nilikuwa na doubt sana kwamba zingeweza kuniumiza, lakini alinipa na dawa nyingine ambayo nikitumia ile vitamini C ilikuwa hainikwangui tumbo. Kwa hiyo baada ya pale nikaanza kuona tofauti, nikaanza kufeel kweli Naliona tumbo liko tofauti, kwa hiyo nikawa nakuja mara kwa mara kwenye check up, anakuja kuangalia tumbo limekaaje, kuna shida gani bado kubwa zaidi. Basi tuliendelea vizuri. Alivyoona ninaendelea vizuri, akanishauri nizingatie sana chakula, vile vitu ambavyo sitakiwi kula ambavyo vitaniendelea kunisumbua kwenye asidi na kunipa asidi nisitumie. Na pia aliniambia nizingatie kwenye hiyo mboga, mboga za majani. Situmii spinach, spinach situmii kwa sababu ina asili ya kuwashawasha. Nilikuwa napenda sana pia majani ya maboga, alinizuia situmii majani ya maboga. Situmii dagaa kwa sababu dagaa pia ina mwasho mwasho, japo naipenda sana, situmii. Kwa hiyo natumia sana samaki, mboga yangu wanatumia cabbage, alafu matembele na mchicha. Lakini pia matunda natumia sana papai, matango, karoti pamoja na parachichi. Biblia yamshukuru Mungu niliweza kuidhibiti gastric acid, na niseme tu hata kama ipo sio si, yani itokee nimejivuruga kwenye chakula, lakini sina. Maana kwa mara ya mwisho nilifanya check up mwezi uliopita, ilionekana kwenye utumbo sina tena gastric acid. Ila nikikosea kwenye chakula naisikia, lakini sio kivile ambapo naweza hata kucontrol tu kunywa maji mengi na nisisikie.
Una tatizo la presha au cholesterol? Tumia Aliam Natural Medicine kutoka CORNWELL Tanzania. Aliam imesajiliwa na Wizara ya Afya kwa namba TZ 17 TM 0036. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0626 888 111 au 0736 998 855 na 0713 306 263.